Uhali gani mwanamichezo, na wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Msako wa Manchester United kumsajili beki wa Nice Jean Clair Todibo wamegonga mwamba wa udhibiti kutokana na sheria kali za UEFA na kumfanya Sir Jim Ratcliffe mmiliki mpya wa klabu hiyo aliye wachache kupitia Ineos kukosa kanuni za UEFA. Kanuni za UEFA zinakataza uhamishaji unaohusisha vyama vinavyohusiana kati ya vilabu vinavyoshiriki mashindano sawa ya Europa, huku Ineos akimiliki Nice zote mbili tayari kushiriki ligi ya Europa na anahisa Manchester United. Uhamisho wote wa Todibo kwenda Old Trafford umezuia kwa sasa. Sir Jim Ratcliffe alionyesha kutoridhika kwake katika mahojiano ya hivi majuzi, akitaja sheria za UEFA kama isiyo ya haki na inadhuru kwa fursa za wachezaji. Ratcliffe aliangazia kufadhaika anavyokumbana naye Todibo ambaye inasemekana ana nia ya kutaka kuhamia ligi ya Premier, lakini sasa anakabiliwa na mzozo wa udhibiti.
Tetesi za uhamisho.
Chelsea wanafikiria kumpa beki Trevor Chalobah kama sehemu ya mpango wa kubadilishana na Michael Olise kulingana na ripoti. The Blues wamemtambua Olise kama shabaha yao kuu ya uhamisho wa wachezaji msimu huu na wanajitahidi sana kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Chelsea nusura wamsajili winga huyo msimu uliopita wa joto walipoanzisha kipengele chake cha kuachiliwa kwa pauni milioni 35, lakini dili hilo lilishindikana huku Palace wakikosa kufurahishwa na jinsi Olise alivyoagizwa. Olise aliishia kusaini mkataba mpya na The Eagles ambao ulishuhudia kifungu chake cha kuachiliwa kuongezeka hadi kufikia pauni milioni 60. Hili halijaiacha Chelsea na wamemrejelea tena msimu huu wa joto karibu kukamilisha dili la Mfaransa huyo. The Blues pamoja na Newcastle na Bayern Munich wamepewa fursa na Palace kuzungumza na wawakilishi wa Olise juu ya uwezekano wa makubaliano.
Tetesi za uhamisho.
Ian Maatsen kwenda Aston Villa ni karibu, hapa tunakwenda. Nasema karibu kwa sababu Villa na Maatsen wako kwenye majadiliano ya moja kwa moja. Kuna mazungumzo yanayoendelea kati ya klabu na mchezaji kwa masharti ya kibinafsi. Villa wametoa kandarasi ya miaka 6 kwa Maatsen na wanafanya kazi ili kufikia makubaliano na kumshawishi mchezaji huyo kuhusu masharti ya kifedha. Mradi huo wa mwanzo ya Unai Emery kwake. Makabiliano kati ya Villa na Chelsea tayari yamekamilika. Ada itakuwa pauni milioni 37. Awali ya yote kifungu hicho sasa kimeisha muda wake, kwa hivyo sio halali tena. Kulipa kidogo zaidi pia inamaanisha Villa inaweza kulipa kwa miaka kadhaa, kwa hivyo masharti ni ubora kwao. Ni muhimu pia kusema kwamba Borussia Dortmund walijaribu sana kusonga mbele katika kumsajili Maatsen kabisa, lakini hawakutoa pauni milioni 35. Kwa hivyo dili hilo limekubaliwa kati ya Chelsea Villa kwa pauni milioni 37. Maatsen sasa anafanya mazungumzo ya kibinafsi na Villa na matumaini kwa pande zote ni kupata makubaliano wiki hii. Kwa hivyo mazungumzo yanaendelea kati ya Villa na Chelsea juu ya kumjumuisha mchezaji wa akademi katika mpango huu, na hii inatarajiwa kutokea kwa makubaliano tofauti wakati Maatsen atahamia Villa Park. Villa pia wanasonga mbele, lakini mpango wao wa kubadilishana Douglas Luiz kujiunga na Juventus. Thiago Motta anamtaka Luiz pale Juve, huku mchezaji mwenyewe pia ameweka wazi kuwa anataka kujiunga.